Cha Gavana Waiguru kilichoanza mwezi Septemba kimeanza kuzaa matunda baada ya wachuuzi mbalimbali kupata faida ya biashara wanazoendesha siku za mechi ya mashindano hayo. Mashabiki wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kushabikia timu zao katika mashindano kaunti ya Kirinyaga. Naarifiwa kwamba katika wodi ya Inoi, Kiranja FC ililaza Karani FC kwa bao 2-1 kwenye mechi iliyochezwa katika uwanja wa shule ya msingi ya Taita. Kwenye mechi nyingine, mabao mawili ya mshambulizi Samuel Njoka yaliipatia Kithaiga FC ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Kiandai FC katika wadi ya Baragwi. Mshindi wa kombe la gavana kwenye fainali ya tarehe 10 Disemba atapata shilingi milioni 1 huku mshindi wa pili akipata shilingi 750,000.
Na ni matarajio yangu kama waziri wa sport, tutaendelea, gavana ataendelea kusupport timu za Kirinyaga juu kuna manufaa. Hata tukiangalia kuna watu wengine wako huku wako na mabiashara zao, wanauza chakula na wanafurahia hiyo support ya gavana. Pia vijana wetu wamekuwa actively involved kwa hii mambo ya hii league ama hii tournament, na kupitia hii tournament vijana wamefurahia sana, na pia wanaomba gavana aendelee kuwa support na league.